Na tukiendelea na taarifa zetu ni kwamba kuna afueni kwa wavuvi katika ziwa Victoria baada ya usalama kuimarishwa kwenye ziwa hilo. Ni hali ambayo wakazi na wavuvi wanasema itaimarisha sekta ya uvuvi ambayo kwa muda mrefu imetatizwa na ukosefu wa usalama. Mwanahabari wetu James Latano alizuru eneo la Mbita na kutuandalia taarifa hii.
Tarehe kama ya leo mwaka moja uliopita, katika ufuo wa Customs katika mji wa Mbita, kikosi hiki cha usalama kiliwasili na cha msingi kilikuwa kutegua swala la usalama ambalo kwa muda mrefu limewatatiza wavuvi wanaojitafutia riziki ziwa Victoria. Ni ziwa ambalo lina wavuvi takriban 20,000 ambao wameteseka kwa muda mrefu wakiporwa mashua zao, kutekwa nyara haswa nyakati za usiku na hata kuuawa.
Hapa lake ilikuwa ni free zone. Every type of illegality ilikuwa inafanyika hapa kwa ziwa. Na tangu tuingie, at least tumesanitize ziwa upande wa security na upande wa safety.
Hapa ni ufuo wa Lela ambao kwa muda mrefu umesalia mahame. Kisa na maana ni kuzorota kwa usalama, lakini kwa sasa shughuli zimerejea kawaida na zaidi ya wavuvi 60 wamejisajili hapa kuendeleza shughuli ya uvuvi.
Coast Guard ije hapo mbeleni, kabla hawajakuja, hii mambo ya kushikwa wavuvi wa Kenya na hao wa wenzetu wa majirani wetu wa Tanzania au wa Uganda ilikuwanga iko mingi sana. Tena hata fine ambayo wao walikuwa wanatuitisha, ambao walikuwa wanatupiga, ilikuwa kiwango cha juu sana, ambapo watu wetu wangeweza kulipiza. Walikuwa wanaitisha shilingi 30,000 kila boti ambapo walikuwa wanaitisha ikishikwa. Lakini tangu watu wa Coast Guard waje, ni kama wao pia walisikia watu wa Kenya wameweka usalama kali na usalama na ulinzi mkali majini, haijakuwa mwingi sana.
It is our mandate kuhakikisha ya kwamba mambo ya uvuvi inafanywa kwa ile njia inakubalika.
Tangu jadi uvuvi umekuwa ni kitega uchumi wa wengi katika ukanda huu, hatua ambayo kwa sasa imechukuliwa na serikali kuimarisha usalama katika eneo hii itaimarisha sekta hii ya uvuvi. James Latano, runinga ya Citizen kutoka eneo hili la Mbita, kaunti ya Homa Bay.